Kabla ya kuendelea katika video nyingine, karibu sana katika chaneli yetu ya T4B Skills. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza kuupload au kuweka bidhaa zako kwenye tovuti ya nyarugusu.com. Nyarugusu.com ni tovuti ya maalum ambayo inauza bidhaa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo ni tovuti ambayo inasaidia wewe mfanyabiashara kutangaza bidhaa zako. So na leo unaenda nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukaweka bidhaa ukawa unauza bidhaa zako kwenye nyarugusu.com. Kitu cha kwanza unatakiwa una akaunti ya nyarugusu.com ya account seller, na kama hauna unaweza ukaja ukaifungua, ni bure na haina malipo yoyote, unafungua bure. Unaweza ukaja ukaona hapa imeandikwa Nyarugusu Seller. Ukibonyeza hapo utaomba maelezo ya bidhaa zako, utaomba maelezo ya akaunti yako ambayo unatakiwa kujaza. So leo sasa nataka nikufundishe ni jinsi gani ukiwa tayari umefungua akaunti yako, ni jinsi gani unaweza ukaupload bidhaa zako kwenye nyarugusu.com iwe tayari kwa kuuzwa. Nyarugusu.com inasaidia wewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako bure, kutangaza kwenye Facebook na Instagram na pia kwenye nyarugusu.com. Nyarugusu.com inakukutanisha na milioni ya wateja kwa wanaotafuta bidhaa zako mtandaoni. Kwa hiyo unafungua akaunti bure na unaanza kuuza bidhaa zako bure. So leo nataka nifundishe hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukafungua akaunti yako ya nyarugusu.com. Ikiwa umelogi kwenye akaunti yako, akaunti yako inaonekana kama hivyo ilivyo. Ukiwa unatumia simu au unatumia kompyuta, ni lazima inakuwa ina mfumo mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona upande wa kushoto, utakliki upande wa kushoto, unaweza ukaweka buyer, ukaweka advertiser au ukaweka seller. Kwa hiyo sisi tunaweka hii hapa seller. Kwa hiyo hii seller inamaanisha kwamba wewe unauza bidhaa. Kwa hiyo kuweka hiyo seller, baadaye tunakuja tuna add product. Inabidi tuanze kuweka maelezo ya product zetu.